Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi. Familia sita kutoka eneo la Navakholo, kaunti ya Kakamega zimesalia bila makao kufuatia tukio la makazi yao kuteketezwa na mali kuharibiwa na wakazi wenye ghadhabu kutokana na mauaji ya kijana mmoja mwenye umri wa miaka 22. Zoezi hilo la uharibifu, kulingana na wenyeji, linajulikana kama Okhusola, kama adhabu kwa washukiwa wa mauaji ili kuzuia pepo mbaya au kisirani. Kijana aliyeuawa anasemekana kukumbana na mauti yake wakati wa usiku wa kuamkia jana. Alan Ochanda anaarifu zaidi.
Msururu wa uharibifu wa nyumba sita unaosemekana kusababishwa na wakazi wa kijiji cha Isumeya Navakholo, kaunti ya Kakamega, walioghadhabishwa na mauaji ya kijana mmoja mwenye umri wa miaka 23.
Khulwanda woba mure.
Nyumba kuteketezwa, mali kuharibiwa na mifugo wa washukiwa kukatakatwa. Kulingana na wazee hapa, ni adhabu ya kimila na kitamaduni kwa washukiwa wa mauaji, lengo likiwa kuzuia pepo baya la mauaji au kisirani cha kujirudia kwa kitendo kama hicho.
Na wewe ukifanya kitendo kama hicho, wanachoma manyumba yako, wanakuondoa kwa ukoo, na wewe unaenda kabisa. Hata ukiwa na ng'ombe, ukiwa na mandisi, wanakatakata hiyo mandisi, nyumba yako haitaonekana tena. Hivyo nasema hiyo nafasi ya kuua mtu, hutakuwa na nafasi ya kuishi kwa ukoo yenye umefanya.
Watu waliohusika ama watu wenye wamesikika kwa hiyo msiba, mapoma zao maneno imetendeka huko, wamechoma, na hiyo kawaida ni mila.
Adhabu hii japo inakinzana na sheria, kwani washukiwa wanastahili kuwajibishwa kisheria, ila wao wanashikilia. Waliotenda aghalabu huishia kuachiliwa kutokana na ukosefu wa ushahidi, na hata wakipatikana na hatia huenda kitendo hicho kijirudie.
Kama hawezi kufanya hii, hata hiyo tamu yake itakuwa inamaliza tamu ya wenye wamepaki, tamu ya kuua.
Nyumbani kwa kijana aliyeuawa kinyama, aidha, makumi ya wakazi bado wamekumbwa na mshtuko, nyuso zao zikiwa ithibati tosha. Kulingana na wazazi wake, mwanao alijumuika na wenzake palipokuwa na matanga wakati wa usiku, ila mzozano kuhusu tochi ya mkononi ukapelekea mauti.
Mimi nilifungua mlango na sikuwa na nguo. Kufika hapa nikapata mtoto wangu wamemrusha hapo chini na ametoa macho. Ametoa macho na anaguruma tu kama ambaye yani ni ng'ombe yenye inachinjwa.
Wenye walifanya hii maneno wamejulikana, walimkatakata kwa kichwa na tukampeleka hospitali na akakufia hospitali.
Washukiwa wa mauaji hayo wametorokea mafichoni huku wakisakwa na maafisa wa usalama. Alan Ochanda, KTN.